Yela hapa petit moya Kabila anapata masasi balle perdue kunyumba moya yele sasa.
Karibuni na ujambo ndugu watazamaji, pia wasikilizaji wa channel yako hii pendelevu Kuna Nini News. Leo ni siku ya Jumanne ya tarehe Oktoba 22 mwaka huu wa 2024. Nini tunachokuandalia leo, msikilizaji pia mtazamaji wa channel hii Kuna Nini News? Hali ni mbaya muda kama huu maeneo ya Plito. Plito ni sehemu za mkoa wa Ituri, ukitoka sehemu za Mongbwalu kuelekea misituni, maeneo ambako kuna migodi, risasi zinapiga za ajabu. Watu tayari wamehama makazi yao kutokana na kwamba haijulikani nani kashambulia nani. Kwa sasa watu wameanza kuyahama makazi yao na kila mmoja kwenda njia zake.
Iloko population ya Plito.
Hiyo ndiyo hali ya mchana wa leo. Hayo yameweza kutokea na hivi haijulikani hali inavyoendelea katika maeneo ya Plito huko mkoani Ituri, ila habari ni kwamba risasi zimepiga nyingi sana na watu wameweza kuyahama makazi yao kutafuta sehemu ambako kuna usalama.
Iloko population ya Plito. Groupement Chibichibi, masasi kunalia hapa Plito depuis 5 heures. Masasi nanja 5 heures.
Ukumbushe hapa kwamba eneo la Plito ni sehemu hizo za wilaya ya NDJUGU, nafasi ambako kuna makundi yanayopigana mara kwa mara. Upande mmoja kuna kundi la Codeco, upande mwingine kuna kundi la Zair, bila kusahau kwamba kuna baadhi ya makundi ambayo huwa mara na mara hukosesha usalama sehemu hiyo, na watu huripotiwa kila mara kuuawa. Na kwa muda kama huu, habari tulizo nazo zasema kwamba Plito ni eneo ambalo kuna vile migodi, na ikiwa risasi hutokea kila mara, makundi hayo huwania umiliki wa migodi yenyewe. Ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji wa Kuna Nini News, macho yetu tuyatupilie na tuyaelekeze huko sehemu za Plito mkoani Ituri, haswa sehemu za wilaya ya NDJUGU, nafasi ambako watu wameripotiwa kukimbia na kumeripotiwa tayari vifo na majeraha yametokea, kwa sababu kuna wale ambao tayari wamewapeleka kwenye hospitali na kuna wale ambao tayari wamefariki dunia kabla hata hawajafikishwa mahali ambapo wanapelekwa kwa ajili ya kupata matibabu ya dharura. Lakini ambacho kinachoeleweka muda kama huu, mchana kama huu, majira ya tangu saa 5 kabla ya azuhuri, ndipo risasi ziliweza kuripotiwa kwamba zinasikika katika eneo hilo la Plito. Nakumbusha watazamaji, nakumbusha wasikilizaji ya kwamba eneo la Plito ni eneo linalopatikana ndani ya wilaya ya NDJUGU, ni mkoani Ituri, ni barabara inayotokea Mongbwalu, ni njia ya kwenda sehemu za misitu au sehemu ambako kunapatikana migodi, na ni huku ambako kila mara makundi yanawania umiliki wa migodi. Na sasa ikiwa risasi zinapiga sana kwenye mji huo wa Plito, hijajulikana, yaani tumeingia studioni kurusha matangazo haya au kutoa habari hii wakati hatujafanyikiwa kupata chanzo cha kulia kwa risasi au kupiga kwa risasi na kufahamu nani aliye chanzo au aliyesababisha hayo. Je, kuna kundi moja linaloshambulia kundi lingine na ni nani anashambulia nani?
Yela hapa petit moya Kabila anapata masasi balle perdue kunyumba.
Lazima tukumbushe hapa kuwa licha ya kwamba habari zenyewe zimetolewa mchana wa leo, lakini ni kwamba mkasa huo au risasi hizo zilianza kusikika tangu saa 11 alfajiri ya Jumanne hii ya tarehe Oktoba 22, na ndiyo maana bila shaka ni muda kama huu wa mchana ndiyo habari ziliweza kuenea kote na kuweza kuwafikia wale ambao wanapatikana sehemu za mbali, mkiwemo channel yako hii ambayo hii kushita kuzipokea na kuwatangazia. Asante.
Iloko population ya Plito.
Groupement Chibichibi, masasi kunalia hapa Plito depuis 5 heures, masasi nanja 5 heures mpaka sasa hapa tuko 8 heures moins ni 7 heures passées, ile masasi ngali tukulia.
Na kufikia hapa, ndugu mtazamaji, ikiwa kuna yale yatakayoendelea, basi hatuna budi kukupatia au kukujuza zaidi. Niliyekuandalia matangazo ya mchana wa leo na kukupa habari zinazotokea huko Ituri kuhusu mapambano, isijulikane ni mapambano bali risasi zinazosikika na ambazo zimepelekea wakazi kuyahama makazi yao. Mlikuwa nami Mseke Jide ambaye nimekutakia endelea kuisindikiza channel yako hii pendelevu Kuna Nini News, ambayo tutakuletea habari zinazoendelea kujiri. Haya ndio yametokea mchana mwa leo. Hizi ni habari mpya, hizi ni habari mbichi, hizi ni habari za sasa. Asante.
Ya mwingine banakwenda yabo tu bado hiyo masasi kunalia juu ya nini hatuyue.